You okay? If you're okay, type pale comment section "I'm okay." Na kama uko okay, tuambie kwa nini uko okay, tukupigie maombi live na Mwenyezi Mungu atatenda. So guys, it's another day. Mungu ametuleta, ametujalia, tumefika mahali hapa. Ni grace, ndio? Ni grace ya God. So kitu tuko hapa ni tunataka Mr. Kioko atupeleke mbele za Mwenyezi Mungu angalau dakika moja. Unajua anasemanga God first, ndio?
Yes.
Anything can follow but God Ah.
God first. Mbele ya kila God for all. So kuna kawimbo kadogo kwanza tuimbe ka kukaribisha.
Na si damu ya Yesu. Imba leo ngoma mwimbo.
Ah, Beka, acha hizo. Acha hizo.
Imba ingine.
Acha tu ni.
Nyimbo ingine. Lazima ujue nyimbo zingine, unajua kama ni mtu.
Hiyo lakini mimi napenda hiyo wimbo.
Ah, sawa.
Mko ready, si ndio?
Ah.
Mko ready?
Yes.
Ah, bro, uko sawa kweli?
Yes.
Fanya hivi.
Yes. Imba.
Acha ni sawa.
Unapoteza wakati bwana.
Damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu husafisha kabisa, na nguvu za shetani
You like this song? Da
Zimeshindwa na nguvu za zimeshindwa
zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
na nguvu za zimeshindwa na Yesu.
Asifiwe Mwokozi. Wacha tuende mbele za Mungu tumshukuru. Mfalme wa majeshi, tazama tumekuja mbele zako tukinyenyekea na tukisema ni asante. Asante Mungu kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya kila jambo ambalo umefanya katika maisha yetu. Tazama Mungu wangu, ni wengi wametamani kuiona siku ya leo, ni wengi Mungu wangu wametamani kutembea na kupata nguvu ya kufanya jambo lakini haijawezekana. Bali kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya huruma, kwa ajili ya neema, mfalme wa majeshi, umetuonekania, umetulinda na umetutakasa na kutujalia favor ambao ni upendo wako mfalme wa majeshi. Tazama tunakabidhi maisha yetu mkononi mwako, tunakabidhi Mungu wangu njia zetu mikononi mwako, tunakabidhi mawazo yetu mikononi mwako mfalme wa majeshi. Ukatujalia amani, ukatujalia upendo, ukatujalia umoja mfalme wa majeshi. Nguvu za shetani zishinde kwa jina la Yesu Kristo. Kwa imani mfalme wa majeshi, tunafunga kila mipango yote ya yule shetani.
Shinda.
Mipango ya kutusambaratisha ishindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kwa imani mfalme wa majeshi, ukabariki familia. Ukabariki wale watoto mfalme wa majeshi.
Yes.
Ukamkumbuke Beka mahala hapa mfalme.
Yes.
Ukamkumbuke pia Brayo mahala hapa.
Yes.
Ukanikumbuke mfalme wa majeshi. Ukamkumbuke Peter pia mfalme wa majeshi.
Na watoto katika
Ukatuonekanie mfalme, maana ni mwenye uweza. Ukatume baraka zako mfalme wa majeshi.
the blood of Jesus.
Wale ambao njia zao zimefungwa Mungu wangu na yule shetani, tunamfinya shetani na kumsambaratisha.
Fungua in the name of Jesus. Yes.
Tunamtawanisha kwa njia saba. Kwa imani mfalme wa majeshi ukatuongoze.
Yes.
Ukalete amani na ukalete furaha. Hata nchi yetu tunaikabidhi mkononi mwako. Na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wa maisha yetu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Yes.
Yes.
So guys, as you have heard, hapa ni another day. Bado kuna watu wanauliza updates kuhusu mtu mwenye alipotea, si ndio?
Yes.
Mtu mwenye alipotea hajaweza kupatikana bado, ndo watu bado tunafuatilia hapa na pale. Tuna hope everything will be okay. Sijui kama amepitishwa border juu the last time tulifuatilia hii story ni alikuwa anapeleka wapi? Alikuwa anapitishwa border.
Bora.
So guys, nyinyi endeleeni kuombea ule mtoi Jacqueline aliweza kurecover, tulimtoa Mama Lucy.
Yes, tunashukuru sana.
Alikuwa Mama Lucy kashindikana akapelekwa Nairobi, tulimtoa. Thanks kwa wale wote ambao walisupport, ndio.
Mungu awabariki.
Thanks sana Rose Mora.
Yes.
Ulisupport sana, Mungu akubariki.
Sasa unajua hata tuseme watu wenye walisupport. Sema tu Rose Mora thanks. Ni Rose Mora ndo alimtoa.
By the end walisupport, ndio.
By the way, si ati tuseme thanks kwa wale ambao walisupport kwa Jacqueline.
Yes, we see all the
Unajua hadi kuna wengine walisupport kwa maombi. Si lazima mtu akusupport finances, unaona? Wanasemanga God sees that sin, unaona? Unaweza na tu pesa finances, but kuna mtu mwenye anakuombea. Unajua pia prayers pia si atu unaona usipendelee mtu kwa sababu ya kitu fulani. Just acha upendo wa Mungu endelee kuzidi. Wale ambao walitusupport kwa maombi, wale ambao walitusupport kwa finances, Mungu awabariki na wabless sana. Naona channel ya Kioko bado mnaikimbiza pole pole. Imagine tulieka video the other day iko sijui 432 years.
Wala iko chini.
32 days ndio. 32 days iko 400. Hiyo si jambo mzuri family. Hiyo si jambo mzuri.
Kama unataka ifike 1 year kama iko na nini, iko na 400 bado.
Eh? Hiyo si jambo mzuri.
Guys, tuache hizo. Unaona?
Kwa wapi wangapi wanatuona?
Alafu Kioko hapa anashindanga akiombea, anashinda hapa akifanya mambo mingi, akisupport, akienda nani.
Anawasaidia, anawaombea. Akiweka video hamtaki kwenda kuona.
Hata mimi mlikuwa mnanisumbua. Fungulia Kioko channel, si ndio? Si mlikuwa mnasumbua. Sasa hii tumemfungulia channel. So msupport Kioko, mimi acha niwasumbue. Eh? Tu support. Hivi yenye tumeweka leo ikifika 1K point, 1 point kwenda mbele.
Kila mtu ka soda soda.
Kesho Kesho naekea Kioko video. Unaona? Hii ikifika tu 1 point naekea video kesho Kioko, unaona? So mwache, unajua mlikuwa mnapenda kunipea blame games ati oh mimi sitaki kumwekea video. Hapana. Sasa mbona nimwekee video na msupport? Si ndio? Na nimekwambia kama ndio chadi venye tulikuwa tuna update kwa Maina. Hii kazi tunafanya most of the time napatanga ni volunteer, si ndio? Ni volunteer, tunafanyanga volunteer. Sometimes sisi tunaingia kwa mfuko kuchukua pesa kwa sababu tunaweza sema saa hii mtu anakuhitaji mahali wapi? Ngong. Mtu anakuhitaji wapi? Umo. Mtu anakuhitaji wapi? Kiambu. Kuna saa hii hadi unapata tu hadi Kisumu. Kuna mahali mwingine alitutanga Kisii, unaona?
Muratina. Chako.
Saa zingine mtu anakuita anakuambia kuna shida, alafu anakuambia oh sina do.
Korokoroni.
Anataka uende uburuke mpaka huko. Unaona ni jambo ngumu. So sometimes hadi unaweza ona tu Kioko ako hapa. Support Kioko man. Support Kioko. Hata ikuwe nini, hata kama ukipata hadi chai, eh? Hadi mtumie chai kidogo, Kioko asikie fine, si ndio? Si ati lazima. Anyways, to support, support, support. Kama huja subscribe. Mimi kitu sijafurahia ni kusubscribe. Alafu kitu kingine sijafurahia ni ile watch time. Kioko hajafikisha 2K watch time.
Bana.
Unaona?
Hadi bado 1K haijafika.
Hajafikisha 2K watch time. So mnatakaje support hii channel, unaona? Kioko hebu ambia labda wewe ndio watakusikia.
Yes.
Mimi nimeongea kama
Kama mzazi.
mzazi.
So by the family, mimi nataka kuwashukuru sana. Kuna wale ambao wamekuwa wakitushikilia kama venye Brian mention hapa, Beka mention hapa. Tunasema Mungu awabariki sana. Unajua kuna wale pia walichokanga mapema Beka, si ndio? Wakasema ah, si tushachoka. But kuna wale still bado wanazidi kutushikilia, bado wanazidi kuonesha upendo wao. So ndo tunawaambia Mungu azidi kuwabariki na bado azidi kuwafungulia njia zenu. Kila kitu yenye una touch wacha ikuwe gold. As in favor ya God. So kama venye umesikia, endeni hapo hivi kwa hiyo channel yangu, just subscribe, show your love hapo hivi, pia the advice. Si pia ushauri, tu advice ile kitu yenye mnaona.
Waambie pia waingie Beka hiyo nani WhatsApp.
Yes, ingieni pia kwa group, tutatuma namba hapo hivi, si ndio?
Link.
Link ama pia namba inakuanga pia hapo hivi.
Tutaweka link. Ama anaweza ni DM nimweke kwa group.
Yes, DM at least wako kwa group, tushikane pamoja. Kuna watoto tunafaa tuwasaidie.
By the way, support watoto.
So unaona, let's support the children. Pia tusaidie, hata kuna yenye mtume alikuja akatuambia about the foundation. Unajua tunasaidianga watu na inakuja inaonekana kama tunawaachilia hivi.
By the way umesema hiyo, acha ni update hapo. Kuna huyu mganga mwenye alikuwa mganga, ni mwenye niliona mkisaidia juzi. Ndio mimi nimekuwa busy.
Anajiita Steven Opio.
Aya, anaitwa Opio. Huyo Opio tuliweza kumfanya nini? Tuliweza kwenda tuka Brian alimsaidia by the help of Mtume, wakamtoka uchawi. But venye walikuwa katika mission, si ndio? Venye mlikuwa katika mission, mkapata jamaa anazurura zurura na amekutana na magaidi wako tayari, wamejiandaa kumfanyia kazi ya kwenda kufanya uhalifu, unaona? So Mtume akapendekeza ya kwamba sisi kama Beka Clan tumshikilie mkono. So kumaanisha tutakuwa tunafuatilia story ya Opio tuone venye itaenda, si ndio? So guys, endeni pale pia mjue kuna pending project, lazima pia mpate familia, mjue baba yake, mjue mama yake,
Bibi yake, watoto wake.
Wale watoto wake
watoto wake, unaona? Muwasaidie, unaona? At least pia Opio muone kama hadi mtamwekea shughuli, unaona?
hadi afurahie.
Kanamsaidia. So guys, hizi vitu zote si ati ni bure. Zinahitajinga what we call finances. So when the time is right, wenye mtaambiwa tumejipanga mpaka hapa mpaka pale, kindly msupport ama jamaa.
Ni kweli.
Yeah.
Bro, pia unaweza ambia watu wa subscribe kabla tu.
So bro,
Guys, mengi yameongelewa na kama wakubwa muongee, unajua mimi siwezi ongea. So kila kitu nyamuongea, I think mmesikia guys. So kitu ya kwanza, tusimame na channel ya Kioko, fikishe 2K 3K itakuwa sawa. Watch time yake bado iko chini. Watch time inamaanisha pale kwa views amuchezi vizuri. Ama mtu ana watch video 2 minutes asikizi kitu yenye iko ndani anaacha. Ana watch 1 minute anaenda anarudi, hivyo sio vizuri. Kama umeanza kuwatch video malizia mpaka mwisho, usiachilie kwa barabara. Make sure tumejaza views 1K ijae. Video kesho itakuwa ina drop kwa channel ya huyu. Hii video ikifika 1K itakuwa na drop video kwa channel ya John Kioko Show. Kitu kingine, tusupport watoto wasimame mpaka wasimame pale ambapo wanafaa.
Pate chakula.
Msituachie mzigo mzito, saa hii tunang'ang'ana. Ndio watoto saa hii wanapitia wakati mgumu kupata jinsi ya kuishi. Kwa sababu napata wengine hadi hawana nguo, wengine hawana nini, unaona tunajaribu but inashindikana. So tusiache watoto nyuma. Kitu ya mwisho, last thing but not least, tusimame na Opio.
But not
Opio is our brother, anaitwa Steven Opio ambaye yeye ndio amekuwa Amekuwa akifanya maovu, but kwa saa hii tumeweza kuokolewa, tukapewa kazi ya kufanya kazi ya kumsaidia. So guys, kitu ambacho naweza waambia, subscribe to this channel. Make sure you have four channels: Beka Vlog, Beka Official. Kwanza hii ni tano. Beka Official, Beka Vlog, Beka Official, Brianreality Show, John Kioko Show, Minus Family Show, Minus Family, yeah. Hizi channel zote make sure umesubscribe, subscribe. Usichoke, finya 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 subscribe na tukutane next in the next video.